Yaani kuna watu sisi tuwasikia au wazungumza humu mitandaoni wengi, lakini ukishaona kwamba mwenye maziwa ujue umepuuzwa, umepuuzwa kwamba wewe malaka qima, kalamuka saqit, wala maneno yako hawezi kudhuru. Kwa hiyo tunapuuza wakati mwingine, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Si kila anayesema ajibiwa, wengine waachwa tu hivyo hivyo, alafu mtu aulize mbona unijibu? Ujibiwe nani? Tukujibu nini sasa? Wewe siendelee tu, sisi tumeamua kukupuuza basi. Na wengine tu wasikilize kabisa, waendelee na mambo yetu, kwa sababu kuna watu wataka wewe umguse umtaje tu, yeye hata ukimtaja kwa kumkebei, kumtukana, yeye kwake ndio furaha au na raha. Kilitajwa kisa kimoja amekitaja al-Imamu Adh-Dhahabi katika Siyaru A'lami Nubala juzuu ya 18 ukurasa wa 38. Mtu mmoja alimuuliza mwenzake akamwambia, hal dhakarani al-Khatib fi tarikh Baghdad fi thiqati au ma'a al-kadhibin? Je, hivi al-Imamu al-Khatib al-Baghdadi amenitaja mimi katika kitabu chake Tarikhu Madinati Salam, amenitaja katika watu wa kweli madhubuti au katika watu warongo? Na kile kitabu kimetaja maulama wote, ha? Wapokezi wa habari na maulama mbalimbali katika kila fani walioingia Baghdad, watawala waliokaa Baghdad, kwa watu wote wale. Akaandika kitabu kwa mijilidi mingi kabisa, akakiita maarufu Tarikhu Baghdad au Tarikhu Madinati Salam, kwa sababu Baghdad kuitwa Madinatu Salam. Sasa huyu jamaa aulize, huko sikutajwa mimi huko? Labda ukitazama katika watu thiqati mimi nimo huko, au hata kwenye kadhabin, hata katika wale warongo. Yule mwenzake akamwambia, ma dhakaraka aslan, hakukutaja kabisa, wewe haumo kwenye kitabu hicho. Akasema laitahu dhakarani walau ma'al kadhabin, natamani mimi angenitaja hata pamoja na waongo tu, nikawa mimi katika waongo wakubwa fulani, na mimi nikawa nimetajwa. Umeelewa? Sasa wako watu wa aina hiyo, nakuuliza wewe, waacha tu, unajua huyu mpuuzi, huyu mpuuzi umwacha wa nini? Umenifahamu? Na huu ni utaratibu mzuri katika mambo ya kiilmu. Si kila anayezungumza ajibiwa, wengine wanyamaziwa. Sasa ukimnyamazia vile yeye aumia, mwache aumie afe. Sasa wakaja juu kabisa kwenye mitandao huko wakizungumza, na mmoja akasema wazi kabisa, sisi bwana, sisi hatuwezi kumpa nafasi shekhe wetu ajibu. Na huyo shekhe mwenyewe wakati nikizungumza mihadhara hii, huyo shekhe wao alimkalia naibu nafasi huyu mwenye kitabu. Wakati nazungumza mimi hapa, yeye anapambana kwenye magrupu asherehesha maneno yangu ninayosema. Mimi sijui. Baadhi ya ikhwa jazakumullahu khair wakawa wananiletea, bwana jamaa asema hivi, asema hivi.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.